Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameipongeza Benki ya Azania nchini kwa kudhamini bonanza kubwa la michezo mbalimbali ambalo limeshirikisha wabunge, watumishi wa Bunge, idara mbalimbali za serikali na sekta binafsi na kufanyika katika viwanja vya shule sekondari vya John Merlin jijini Dodoma. Kutoka Dodoma, George Maratu anayo taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kushiriki katika matembezi ya kilomita 3 kisha kushuhudia michezo mbalimbali ikiwemo ya timu za wabunge wa Simba na Yanga, Waziri Mkuu mbali na kumpongeza Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan za kuwataka Watanzania kushiriki kwenye mazoezi ya viungo, amesema Benki ya Azania imeonyesha kwa vitendo kuunga mkono jitihada za Rais Samia katika sekta ya michezo.
Ni utamaduni uliobuniwa na bunge letu chini ya Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, spika wetu, pamoja na katibu wa bunge, kuwa na tukio kama hili kila panapokuwa na vikao vya bunge kwa lengo la kuwafanya waheshimiwa wabunge pamoja na majirani kushiriki kwenye mazoezi ya viungo. Na ndugu waandishi wa habari, mnajua kuwa nchi yetu kupitia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha Watanzania kufanya mazoezi ya viungo kila wanapopata nafasi, nyakati za asubuhi, jioni, siku za mapumziko, Jumamosi, Jumapili. Watu wameshauriwa kufanya mazoezi kwa ajili ya kupata kujiletea afya. Mashindano ya leo, bonanza ya leo imedhaminiwa na Azania Bank. Azania Bank ni moja kati ya taasisi ya kifedha ambayo ni kubwa hapa nchini na imekuwa ikijitokeza kudhamini michezo mbalimbali. Hii yote ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhamasisha michezo nchini, lakini pia kuunga mkono taasisi yetu ya Bunge kuendesha bonanza na kushirikisha wadau mbalimbali. Lakini yenyewe Azania inatumia nafasi hii kujitangaza kwamba ni moja kati ya taasisi ambazo leo hii zinatoa huduma za kifedha, kuweka, kutoa, lakini pia wajasiriamali kupata mikopo, na hii inawezesha pia watu kuwa na uwezo wa kiuchumi kupitia benki yetu ya Azania.
Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema mabonanza hayo yamekuwa na mafanikio makubwa katika kuibua vipaji na kuwaleta Watanzania pamoja.
Lakini michezo si tu kwa mazoezi ya viungo, lakini inaleta furaha kwa washiriki, inaongeza, inapanua wigo wa urafiki wa kufahamiana kwa washiriki. Hapa tunafahamiana watu wengi, watu kwenye michezo wanaonyesha vipaji vyao, na huu ndio mkakati ambao leo nchi yetu unaendelea, na mkakati huu umesababisha pia kupata mafanikio mengi katika michezo mingi hapa nchini. Wote ni mashahidi. Kwenye upande wa soka tumeenda mbali sana, boxing imeshamiri nchini, lakini basketball imeenda mpaka kwenye ngazi ya taifa, netball na wao sasa wanakwenda vizuri, na michezo mingine kama volleyball na riadha hapa nchini sasa hivi tumepata mafanikio makubwa. Bunge lenyewe nalo pia huwa linashiriki mashindano mbalimbali yakiwemo na yale ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mwaka huu walikuwa nchini Kenya, wameshiriki michezo mbalimbali na waheshimiwa wabunge ndio walienda na wamerudi na makombe. Kwa ujumla wa haya yote, tunaona bonanza ndio chanzo kizuri cha kuibua vipaji vya wachezaji mbalimbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Azania Benki Bi Esther Mang'enya amesema Azania Benki ni benki ya Watanzania, hivyo wana wajibu wa kuunga mkono juhudi za Bunge kupitia Bunge Bonanza kama sehemu ya kurudisha faida kwa Watanzania.
Nashukuru kamati ya Bonanza chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti Mheshimiwa Sanga. Azania Benki ni benki ya Tanzania. Na kwa nini tunakuja kudhamini Bunge Bonanza? Ni kwa sababu tunajua umuhimu wa afya, lakini vile vile tunarudisha ile faida tuliyopata kwa jamii.
Afya tunajua ni rasilimali, kwa hiyo tumefurahi sana hapa, watoto sisi na wengine tumeweza kufanya michezo mbalimbali.
Leo ninakiri wazi, mimi kama mwenyekiti wa Bonanza, lakini pia kama mmoja kati ya wajumbe wa kamati tendaji ya Bonanza, Bonanza la Azania ni babu kubwa kuliko mabonanza yote yaliyowahi kutokea. Hata waheshimiwa wabunge walioko hapa wanashuhudia, kati ya mabonanza yote hili ndio bonanza babu kubwa kuliko bonanza lolote ambalo limefanyika katika maeneo haya.
Nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti na kamati yako kwa kuweza kutayarisha tamasha ambalo kama ulivyozungumza mwenyewe ni la kwanza kihistoria, na mimi nashukuru kwamba leo nimekuwepo hapa, nimekuwa mmojawapo wao. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru Azania Benki kwa kuweza kuishika mkono Bunge Bonanza na kufanikisha shughuli hii ya leo. Asante sana.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni George Marato wa GMTV.